Kibiti huko Mkwakwani. Mimi baada ya kuvamiwa na kupigwa risasi na wasiojulikana, asubuhi nimeokotwa chini ya maiti wenzangu viongozi, mimi ikiwa bado napumua. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji kipindi kile pale. Mimi nilichukuliwa nikakimbizwa Muhimbili. Muhimbili nimepata fahamu, nishatolewa jicho lingine nagusa nalisikia ila halioni. Kwa mpaka sasa hivi jamani, mimi sioni. Na baada ya kuruhusiwa pale hospitalini, mimi ni mtu wa omba omba. Sina kwamba na homa najisikia vipi natibiwaje, au hili jicho lililobakia natibiwaje, sina. Na sina makazi mimi na wanangu. Kwa jamani, mimi naomba mnisaidie jamani. Mimi nimechoka kweli, yani sijui nakula wapi au nalala wapi. Jamani, naomba mnisaidie. Kwanza huko yalikotokea, nimefuata viongozi wangu wamenisaidia vibali vya kuomba msaada. Kwa hiyo hadi sasa hivi mimi ni omba omba barabarani nikiwa nimeshikwa mkono na mke wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi ni omba omba, mimi sina chochote jameni. Kabla tukio kutokea mimi sijui, tumelala ni usiku, usiku wa saa 4 ndo navamiwa ndani. Kuvamiwa naona ni bunduki tu ndo zinaniangalia, kuangalia watu wamejifunika, huwezi kumuona hata sura yake. Kwani kabla hivyo ni kwamba viongozi nilikuwa nasikia kama huko eti viongozi wanauawa na hawajulikani wanauawa na watu gani. Kwa nami siku hiyo ndo nasikia milango po inabomolewa. Kuangalia hivi bunduki zipo juu yangu, basi nikajua mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, basi ni siku yangu ya kufa na mimi.
Alikwambia nini?
Hawajaniambia chochote, hawajaongea chochote. Mimi nilishikwa mkono na vutwa sana. Mimi na mke wangu, watoto wangu, wadogo zangu walikuwa wanatolewa nje, ndo nageuka naona moto. Kuona moto nasikia pikipiki inalipuka, mabetri ya sola nalipuka. Basi mimi fahamu zilianza kutoka. Kwa hiyo mimi sikujua kilichoendelea hadi nilijiokotwa hiyo asubuhi. Hii kwanza ni fimbo hii, kwa hiyo jicho hili ya kushoto ni fimbo hii. Hii fimbo ilikuwa yani iliniumiza sana ambako nilikuwa na vizunguzungu. Kuona shikwa shikwa napelekwa na milipuko ya pikipiki ya mabeti ya sola huko, mimi nikajua basi ndo zinaniangalia mimi, yani kama nakufa nimekufa. Ili jicho naambiwa na wale waliokota kwamba eti walikuta ni vipande vipande, wao wakajua hili ni kisu, maana ingekuwa eti kama risasi eti ingeingia tu. Kwa kweli serikali yangu, Watanzania wenzangu, mimi naomba wanisaidie kabisa. Na wanangu yani hawana, hatuna makazi, hatuna kula kabisa. Mimi niomba omba jamii. Kwa sasa hivi naishi kwa mtu aliyenisaidia kwamba njoo kae hapa sebuleni kwangu, chumba sina. Kwa mimi nipo pale sebuleni, nilipo pale manake ni kwa mtu, sio kwangu jamii.